Sitaondoka mahali hapa mpaka ni karibu, sitaondoka mahali hapa Yesu, sitaondoka mahali hapa mpaka karibu.
Hebu nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Juu kabisa. Juu kabisa. Sema, ee Yesu, popote nilipokuwa nimefungwa, kwa sasa hawatanifunga tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mikataba ya kuzimu inaharibika kwa damu ya mwana kondoo, inaharibika kwa damu ya Yesu Kristo. Popote walipokuwa wameweka nafsi yangu, hiyo nafsi yangu inarejea sasa. Baraka zangu, pesa yangu, wateja wangu, kila kitu changu, nyumba yangu, jinsi mtumishi wa Mungu alivyohubiri mahali hapa, kwa jina la Yesu. Hebu nyanyua mikono juu, angalia, unapokea haja ya moyo wako. Waliokuwa wamepoteza pesa njiani sasa zinawarejea. Angalia, unaona, angalia, angalia, msaidie huyo mama, msaidie, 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 saidia, saidia. Angalia kitu kisivunjike tena, saidia, saidia tu, saidia tu, saidia tu. Nguvu ya Mungu inatembea kila mahali, kila kona, kwa jina la Yesu Kristo. Popote ulipofungwa, Bwana anakufungua pamoja na watoto wako. Pesa yako iliyokuwa imefungwa sasa iko njiani, Bwana ameifungua na inakuja kwako. Kazi ambayo ilikuwa imepotea, Bwana anafungua pesa yako sasa na wateja wako sasa. Nguvu ya Mungu imefurika, nguvu ya Mungu inafanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Kila mikataba ya kuzimu kwa jina la Yesu, wanaocheza na vipawa vyako, wanaocheza na maisha yako na pesa yako, Bwana anaenda kuharibu. Ndio huyo mtu anayekuja nyumbani kwako kama fisi, anakuja yuko kama fisi, anatembea kama fisi, lakini ni mwanadamu. Nataka nikuambie kwamba upanga wa Bwana unapita kwa ajili ya adui. Upanga wa Bwana unapita kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuharibu hiyo roho inayosumbua biashara yako, inayosumbua watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, nyanyua mikono. Nataja maazimio, maazimio ya moyo. Nyanyua mikono yako juu, maana Bwana atatenda, maana Bwana anatenda. Ndio, ndio. Ulikuwa unahitaji mtu mmoja wa kusaidia katika maisha yako, yaani tafsiri yake katika kazi ambayo unafanya. Angalia, Mungu anaenda kukupa mgeni mmoja tu ambaye atakayemaliza kazi yako yote, atakayekubarikia kila kitu chako chote kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ni kubwa, inapita kuchagua mtu ambaye yuko tayari aweze kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kupokea tu. Ndio, vitu vingi vinafanyika, vitu vingi naweza kuona kabisa kwenye ulimwengu wa roho vinafanyika. Angalia.